Na Mahakama Kuu imeidhinisha ombi la dharura la mzazi kutoka shule ya msingi ya Moi Kabarak katika kaunti ya Nakuru anayetaka matokeo ya mtihani wa darasa la nane ya mtoto wake yachunguzwe upya. Jesse Mbego Marita anapinga matokeo yaliyotangazwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, akisema hayakuwiana na rekodi ya matokeo bora ya shule hiyo katika miaka iliyopita. Maelezo zaidi ni katika kitengo cha Mizani ya Haki.
Mzozo unaohusu kusahihishwa kwa matokeo ya mtihani wa darasa la nane mwaka huu umeshika kasi baada ya mzazi mmoja kuelekea mahakamani kutaka Baraza la Kitaifa la Mtihani humu nchini liagizwe kuchunguza upya matokeo ya mwanaye. Jesse Mbego Marita amesema matokeo ya shule hayakuakisi rekodi halisi ya matokeo bora iliyowekwa na shule ya msingi ya Moi Kabarak kwa miaka mingi. Baada ya kuthibitisha swala hilo kuwa la dharura, jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita ameagiza kesi hiyo isikizwe tarehe 18 mwezi Januari mwakani. Wakati huo huo, chama cha majaji na mahakimu humu nchini kinataka mahakama imwagize mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuamuru kukamatwa kwa mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya kwa madai ya kumtishia hakimu mkazi wa Kakamega. Chama hicho kinasema kuwa polisi bado hawajamkamata mbunge huyo hata baada ya malalamiko rasmi kuwasilishwa kwao.
Under the Constitution of Kenya, Article 27, everybody is equal before the law and everybody has a right to be protected by the law. Judicial officers cannot be discriminated them when they want protection from the police. The police decides to look the other side.
Hatimaye, shirika linalosimamia mali iliyorejeshwa linaitaka mahakama kuu kuamuru kukabidhiwa kwa serikali shilingi milioni 13.5 zilizopatikana kwenye akaunti za benki za Nancy Indoveria Kigunzu ale maarufu Madhe Wangara kwa serikali. Shirika hilo linasema pesa hizo zilipatikana kwa njia ya uhalifu, kwani mshukiwa alikuwa akifanya biashara ya dawa za kulevya. Michael Mondiga, Darubini Wikendi.